Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wenzetu wa Serengeti kwa kuweza kukubali kuanza mazungumzo ya kuweza kuongeza mkataba ambao ulikuwa umeisha wa muda wa miaka 3. Tulisaini mkataba miaka 3 iliyopita. Tulisaini, ilikuwa ni siku chache tu kabla ya kuanza kucheza na ndugu zetu wa Lesotho kwenye safari ya kuelekea AFCON. Lakini leo tunasaini hapa, kuna mafanikio mengi yametokea katika kipindi cha miaka 3 hiyo. Lakini mimi niseme tu kama ni timu combination ya Serengeti Breweries pamoja na TFF pamoja na kocha wetu serikali imekuwa ni ya mafanikio, kwa sababu miaka ya nyuma huko wakati tuna partnership ya Serengeti na TFF ndio tuliweza kufanikiwa kuingia CHAN kwa mara ya kwanza. Baada ya wao kuwa pembeni na sisi tuliendelea, tulifight, lakini tulivyorudi tena kwenye ile combination, ile timu tena ikaweza kufuata ushindi na kuweza kupata mafanikio kama ambayo yamezungumzwa. Lakini pia ni vizuri niyazungumze pia kwamba tumefanikiwa kwenda AFCON, lakini baada ya miaka 39, lakini tukafanikiwa tena kwenda CHAN baada ya miaka 10, lakini baada ya miaka mingi, wala sikumbuki lini tuliingia group stage ya qualifications za kombe la dunia, tumefanikiwa pia. Hivi tunavyozungumza tumeanza michakato hiyo ya kwenda tena AFCON, lakini pia ya kwenda CHAN, na pia bado tuna qualification kwenye group stage ya kombe la dunia. Kwa timu hii bado ni imani yangu kubwa kwamba tutaweza kufanikiwa. Nisichukue muda mrefu sana kwa sababu leo ni swala la kusaini mkataba huo, lakini pia tuna tukio jingine la kuweza kutambulisha jezi yetu ambayo tutakuwa tunaitumia. Ni kushukuru tu, lakini na kuwarai partner wengine tayari kwenye industry ya bia, kwa maana ya pombe, tayari tuna partner ameingia, lakini kwa partner wengine bado gharama za timu za taifa ni kubwa mno, hasa katika mashindano ambayo ametusimamia. Bado tunakaribisha mazungumzo ili tuweze kuongeza wachezaji wengine wa kuweza kusaidiana na timu hii ambayo ipo leo hapa inasaini mkataba huu. Tutakaposhirikiana wote kwa pamoja na wadau wengine watakapoongezeka, nina hakika nguvu itakuwa kubwa na tutaweza kufanikiwa. Nafasi hii pia nizidi kushukuru, lakini na kuiomba serikali kwamba sisi bado tunatambaa, tunahitaji msukumo wenu na nguvu ya serikali. Na tunashukuru pia katika kipindi hiki ya mafanikio ambayo tumeyapata ni mafanikio ambayo yanaendana sambamba na mafanikio ambayo tumepata kwenye awamu ya 5 ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tutakaposhirikiana pia tutaweza kwenda mbali zaidi kutekeleza vishindo vya maendeleo katika nchi yetu. Nichukue nafasi hii kushukuru na kuahidi Watanzania kwamba tukio hili halitakuwa tu limekwenda hewani, litaleta mafanikio. Asanteni sana.